Sasa hivi hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma tumeweza sasa kufanya upandikizaji wa figo sisi kama Watanzania pasipo kutegemea mtu mtaalamu kutoka nje ya nchi, ambao upandikizaji huu ulifanyika mnamo tarehe 3 ya mwezi huu wa 3, na mgonjwa yupo anaendelea vizuri bila shida yoyote. Kwa maana hiyo niseme tu rasmi sasa kwamba kwa mara ya kwanza toka Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu, Benjamin Mkapa wameandika historia ya kupandikiza figo pasipo kutegemea wataalamu kutoka nje. Ni madaktari wazawa wa hapa hapa wameweza kufanya hili zoezi na kulifanikisha kwa ufasaha mkubwa na kwa umakini mkubwa, na mgonjwa yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa. Mtapata nafasi ya kwenda kumuona mjiridhishe wenyewe. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana madaktari wenzangu, timu nzima iliyoshiriki katika jitihada hizo za kuhakikisha kwamba huduma hii tunaitoa. Lakini pia niwashukuru sana wenzetu kutoka Tokushukai Medical Group Japan kwa ushirikiano waliotupatia, lakini pia kwa mafunzo ambayo wameweza kutupatia sisi ili kusudi tuweze kutoa hizi huduma sisi kama Watanzania. Na kumbuka hii safari ambayo tulianza mnamo mwaka 2018 mwezi wa 3, walikuja na filosofia ya kwao inayosema kwamba sisi hatuji hapa kuwaletea samaki, lakini tumekuja kuwafundisha kuvua samaki. Kwa maana ya kwamba wao lengo lao kubwa ilikuwa ni kutufundisha sisi tuweze kuzitoa hizi huduma kwa wananchi wetu, sio kwamba waje kufanya tu wao halafu wanapoondoka huduma zinasimama. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana wenzetu kutoka Japani kwa moyo wao wa upendo. Kwa kweli wametuonyesha upendo wa dhati kwa Watanzania wote ambao sasa wataendelea kupata huduma hii hapa. Lakini nishukuru sana Wizara ya Afya ambayo imetusimamia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa kibali pia ya kuweza kutoa hizi huduma hapa na kuturuhusu na pia kuingia makubaliano hayo na serikali ya Japan kupitia Tokushukai Medical Group kwamba sasa tuweze kufundishwa wataalamu wetu, lakini pia kufikia hatua ya kuturuhusu kuendelea kutoa hizi huduma. Kwa hiyo na washukuru sana serikali ya awamu ya 5, lakini pia wizara mama, Wizara ya Afya kwa kutupa mkono na kutusapoti kwa hali na mali. Hatimaye imefikia hatua sasa tunaweza kutoa hizi huduma sisi kama Watanzania. Kwa hiyo ni wajulishe tu umma kwamba sasa hospitali ya Benjamin Mkapa hizo huduma zinapatikana kwa gharama ya chini, kama nilivyokwisha kueleza kwamba gharama ya kumhudumia Tanzania kwa hapa Benjamin Mkapa ni ndogo sana ukilinganisha na kama huyo mwananchi angeweza kuhudumiwa nje ya nchi. Tumekuwa tukipeleka wagonjwa India, lakini tumeona gharama kule ni kubwa. Takriban gharama unayotumia kumhudumia mgonjwa mmoja India, kwa gharama zetu hapo unaweza kuhudumia wagonjwa 4 mpaka 5. Kwa maana hiyo kwamba haya ni mafanikio makubwa ambayo yanaokoa pesa za serikali, lakini pia yanaondolea wananchi usumbufu wa kusafiri kwenda mbali sehemu ambako hawajui. Lakini pia kuna wananchi wengine ambao wasingekuwa na uwezo hata wa kufika wizarani kupata vibali vya kwenda kutibiwa nje ya nchi, wangepoteza uhai wao. Lakini sasa kwa kuwepo Benjamin Mkapa hizi huduma, ina maana mwananchi yoyote ataweza kuzipata na akaokoa maisha yake pasipokuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa jitihada za wenzangu walizozifanya, timu nzima naendelea kuipongeza. Hongereni sana wenzangu.
Kwanza kabisa nimeanza kuugua mwaka 2015. Endelea kuugua tangia kipindi hicho mpaka leo hii. Tarehe 3 mwezi wa 3 nimefanya operation ya upandikizaji wa figo. Mpaka sasa hivi najisikia vizuri. Tangu nilipofanyia mpaka leo hii maendeleo yangu kwa kweli sio mabaya, naendelea vizuri. Nishaanza kufanya mazoezi, natembea peke yangu bila support yote sasa hivi. Sasa hivi najisikia vizuri kwa kweli. Mwanzoni kwa kweli tangu nimeanza kuugua, changamoto ni nyingi sana ambazo mwili kuchoka, kukosa nguvu, ambapo muda mwingi sana ulikuwa na kwanza unaishi kwa wasiwasi. Lakini pia baada ya kufanyiwa upandikizaji, kwanza tangu nimeanza kuugua hata nilikuwa sipati haja ndogo, lakini tangu nimefanyiwa upandikizaji sasa hizi napata haja ndogo kawaida kabisa. Na mwili sasa hivi nausikia una nguvu tofauti na hata mwanzoni. Mwanzoni siku kabla sijafanyiwa upasuaji, ukitembea kama mita 10 tu nasikia kuchoka, lakini sasa hivi pamoja kwamba bado na hali haijakaa vizuri, lakini unaweza ukatembea umbali mrefu husikii kuchoka wala kuhema.
Kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mpaka leo kuwepo hapa, lakini pia shukrani zangu zimwendee Mheshimiwa Rais wa nchi kwa sababu ya kutuwezesha sasa matibabu haya sasa hivi nimeyapata hapa Dodoma, lakini kabla ya hapo ilikuwa yawezekaniki mpaka utembee nchi za nje. Kwa kutuwezesha kwa kweli na kwa kuthubutu kufanya vitu kama hivi, ila labda tu kuomba serikali iendelee kuwawezesha hata madaktari wetu wa ndani kuwatengenezea miundombinu mizuri. Lakini pia shukrani zangu sana pia siendee familia yangu kwa kuendelea kunivumilia na kuwa pamoja nami tangu miaka yote 5 nilikuwa naugua. Lakini kwa umuhimu zaidi nampongeza mwajiri wangu Geita Gold Mine kwa kuendelea kunipigania miaka yote hiyo ambayo sifanyi kazi, lakini alikuwa anaendelea kunihudumia na mpaka sasa hivi ndo ameniwezesha kunifanyia hata ya matibabu, kunigharimia matibabu yote yaliyofanyika hapa. Kwa wote waliohudhuria, walio na madaktari wote walionihudumia tangu mwanzo mpaka mwisho, na wengine wako hapa, naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu na wenyewe waendelee kuwahudumia hata wengine ambao wameendelea wanaoendelea kuugua. Lakini pia basi nitoe nani kwa wagonjwa wenzangu ambao wanaendelea kuugua na wale wengine ambao wana ndugu wanaweza kuwachangia, wasiogope. Kuna mitaani nani nyingi zinatokea kwamba ukitoa figo utaathirika, utakuwa kilema maisha yako yote, lakini ni kitu ambacho kwa kweli sio nani. Mfano mimi aliyenichangia amekaa wiki moja tu hospitali, sasa yuko mitaani anafanya shughuli zake tu, ni kwa muda mfupi sana. Lakini hata mimi mwenyewe sasa hivi naendelea vizuri. Na washukuru wote waliohusika katika kuwezesha matibabu yangu mpaka leo hii. Asanteni sana.